Hello ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibuni tena kwenye Dienacademy Highlights, sehemu pekee ambapo unapata taarifa za uhakika kuhusu mambo tofauti tofauti ambayo yanaendelea kuhusu kwenye ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, ambayo atakusaidia kwa namna moja au nyingine engagement yako iwe inaendana na wakati, lakini pia kuweza kucapitalize zaidi engagement yako na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, hasa hasa linapokuja swala zima la cryptocurrencies pamoja na blockchain. Sasa leo highlights zetu zinaenda straight all the way from USA, maneno matatu, United States. Tunajua kabisa sasa kuna vuguvugu la uchaguzi linaendelea, na one of the thing ambavyo vimekuwa vikichukua headlines ni namna gani serikali mpya ya Marekani itaweza kuengage au kuincorporate mambo ya cryptocurrencies kwenye sera zake mpya za uchumi. Sasa kumbuka tuna wagombea wakubwa wawili ambao actually wanazungumziwa sana, Kamala Harris pamoja na Donald Trump. Sasa tukianzia kwa Kamala Harris. Kamala Harris actually yeye amekuwa si mtu ambaye anaeleweka exactly kwamba yuko upande gani. She has been very quiet about the cryptocurrency industry, lakini timu yake in one way or another imekuwa ikionana na watu tofauti tofauti. I think niliripoti last time, mmoja kati ya watu ambao timu ya Kamala Harris imekutana nayo mwezi wa 8 ni Paul Gremmel ambaye ni mwanasheria wa wallet inaitwa Coinbase. Walikaa naye kwa ajili ya kuweza kuona namna gani wanaweza wakaona wakalegeza waka incorporate mambo ya cryptocurrency kuingia kwenye sera za uchumi wa Marekani. Lakini si hivyo tu, juzi tumeona bwana Chris Larsen, huyu ni Ripple co-founder. Ripple ni mojawapo kati ya project ya cryptocurrency ambayo imekuwa na kesi nyingi sana na United Securities Exchange ya Marekani. So jamaa naye ameamua kumwendorse straight Kamala Harris akiamini kwamba anaweza akasoften misimamo yake kwa namna moja au nyingine aweze kuembrace ukuaji wa teknolojia hasa kwa upande wa sarafu digitali na teknolojia ya blockchain. Lakini si hivyo tu, kuna ma corporate kibao wa blockchain kadhaa ambao wamekaa wametaka ku raise kama almost dola 100,000 kwa ajili ya kufinance kampeni za Kamala Harris. So I didn't know kama haya mambo yanakuwa hivyo, lakini that's how it is. I'm scratching your back and you scratch my back. That's how it is. So wao wanaamini kwamba wakimsupport sana Kamala Harris wataweza kusoften au wataweza kuopen up mind yake kuweza kuona potential iliyopo kwenye ulimwengu wa sarafu digitali pamoja na teknolojia ya blockchain. Kwa hiyo this is how it's going, guys. Na remember back in the days pia tunakumbuka Sam Bankman-Fried ambaye ni yuko jela sasa hivi, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alifinance sana wana nini hawa wana politics, akitaka yeye lengo lake ilikuwa ni kujiposition sehemu nzuri aweze kucompete na Binance, lakini vitu vikaenda tofauti kwa sababu ile pesa aliyokuwa anaitumia alikuwa ana misuse funds za watu ambao walikuwa wanahifadhi kwenye exchange yake, ambao plan ikaja ku backfire. So we hope it's not going to happen to these guys ambao wanamuendorse Kamala Harris. Lakini back to the giant himself, Trump Donald. Yeye actually tarehe 5 mwezi huu wa 9 alikuwa ana speech ya kuzungumza pale kwenye Economic Club. Alipokuwa pale bwana aliongea vitu vingi vingi sana, na mojawapo ya kitu ambacho alikiongea alizidi kusisitiza kwamba yeye ni pro crypto presidential candidate na atahakikisha kwamba nchi ya Marekani ina embrace the industry of the future, sio kupigana navyo, kwamba yeye anaona teknolojia haitakiwi kupiganwa against, lakini inatakiwa ikumbatiwe na ieleweshwe namna gani iweze kutumika kwa ajili ya faida ya watu wengi zaidi. Lakini si hilo tu, Trump amesema kwamba yeye hataweza kuiendesha serikali yake kwa namna ambavyo ipo sasa hivi. Kwa hiyo akiingia cha kwanza atataka kufanya maboresho ya sheria za regulation ya mambo ya fedha, kwamba anachokiona yeye katika kila regulation 10 atakuwa replace na regulation mpya moja tu, kwa sababu zimekaa kizamani sana, haziendani na sera ya ukuaji wa uchumi kupitia teknolojia. Lakini kitu kingine, Bwana Trump amezidi kusisitiza kwamba ameongea na Elon Musk kwamba yeye atahitaji aongoze timu ambayo itakuwa kwa ajili ya financial performance audit ya the whole federal government kuhakikisha kwamba hakuna fraud au improper payments zozote ambazo zinakuwa zinafanyika na serikali kwa namna yoyote, na anataka ku remove hayo makosa within the first 6 months akishaingia kwenye madaraka, kwa sababu kutokana na serikali ambazo zipo ni kwamba serikali ya Marekani imekuwa na malipo ambayo hayako sawa, improper payments. Kwa mwaka 2023 peke yake kuna zaidi ya bilioni 237 dollars ambazo zimelipwa kwa watu ambao si sahihi, yani it's improper payment. Na kuanzia mwaka 2003 mpaka leo hii zaidi ya dola trilioni 2.7 zimepenyezwa isivyotakiwa. So jamaa amesema haya mambo hayataki. Kwa hiyo hii task force ambayo itaongozwa na Elon Musk itahakikisha kwamba inafanya free Financial performance audit kwenye federal government nzima na kutoa maoni pale panapohitaji marekebisho ya haraka. Na Trump akasema kwamba watu wanafikiri labda Elon Musk yuko busy, lakini hayuko busy na amekubali hilo. Na kuthibitisha hilo, Trump baada ya kuongea ile posti ya speech yake ilivyowekwa, akaja akakomment juu yake akasema hii inahitajika sana, this is needed so badly, kupitia kwenye mtandao wa X. So mambo yanazidi kuwa moto, lakini unaona kabisa chachu ya sarafu digitali bado imeendelea kuwa ni kipengele muhimu sana katika hizi kampeni za uchaguzi wa Marekani ambazo zinaendelea sasa hivi. So what's going to happen? Wewe unafikiri nani akipita industry ya cryptocurrency itakuwa imepata mikono salama? Mimi na wewe hatujui. Sasa dondosha comment yako hapo chini, alafu tuambie mawazo yako na fikra zako, alafu tuendelee kujua tunaelekea ulimwengu gani. Lakini I'm a big enthusiast of cryptocurrency, so mimi naamini kabisa kwamba yote atakayepita atakuwa vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba ana embrace teknolojia, kwa sababu there is no way we can fight the technology. Lakini Trump is my favorite and I think he's going to win the election. And by the way, kumbuka tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambazo zinakusaidia wewe kuweza kutunza sarafu zako, kubadilisha thamani ya sarafu nyingine, lakini bila kusahau our flagship service kuweza ku earn passive income kutokana na sarafu ambazo unazimiliki. Sasa ya kufanya, tembelea Play Store ama App Store au tembelea www.inkryptus.com, alafu access wallet yako, i-download pale, tengeneza akaunti yako pale, na kama ukiona hujui chochote, please don't do anything, okay? Just come to our office, Dienacademy headquarters hapo Mungu Plaza floor ya kwanza. Njoo upata elimu, sikiliza, elewa, jua faida, changamoto na namna gani cryptocurrency business unaweza ukazifanya ili ujue kama ni kitu ambacho unaweza ukakimudu. Lakini si hivyo tu, unaweza ukatupata kupitia www.dienacademy.com ambapo utapata content zote ambazo ungezipata ofisini kupitia mtandao wetu au website yetu. Kuna vitu vingi vingi sana unatakiwa ujifunze ili uweze kuwa familia na ukuaji wa teknolojia ya blockchain pamoja na kila kitu kinachohusiana ndani yake ikiwemo cryptocurrencies. Kumbuka usahau kusubscribe. Kumbuka hapa ndo sehemu sahihi unapopata taarifa za uhakika kuhusu ujasiriamali kwa njia ya kidigitali. So click hiyo link hapo chini ya kusubscribe, alafu twende pamoja. Ulikuwa na mimi Anthony Mlelwa, wengi wanapenda kwenda Trace Magno kwenye Dienacademy Highlights. Ciao.